Katika ubutu wako ulio nao, fanywa kuwa chombo kipya cha kumfaa Bwana. Haleluya! Mwingine anasema ningeweza kusali, ningeweza kuabudu, lakini kuna mama anashughulika na maisha yangu, yaani kila ninachofanya yeye lazima ninene mabaya. Umefanyika kuwa butu kwa mwingine. Mama, angalia sana, usijitengenezee jina na sifa hapa duniani, usijitengenezee jina kwa watu ambao unakutana nao kanisani, hao watapita tu, lakini nataka wewe Bwana akutengeneze uwe chombo kikali cha kumfaa Bwana. Usijipendekeze kwa wanadamu, usijipendekeze kwa watu, usijipendekeze kwa kiongozi, jipendekeze kwa Yesu Kristo, jipendekeze kwa Mungu aliye hai, kuwa chombo kipya cha kumfaa Bwana. Haleluya! Unajua, wakati wote mtu ambaye si chombo kipya hawi karibu na uso wa Mungu, hawi karibu na kumtafuta Mungu. Yeyote ambaye anamtafuta Mungu anakuwa na hekima hata katika maongezi yake, anakuwa na hekima hata katika kunena kwake, anakuwa na hekima hata katika kutunza mambo ya watu. Uwe chombo cha kumfaa Bwana. Watu wakuite heri mama, watu wakuite heri kaka, watu wakuite heri baba, watu wafurahishwe na uwepo wako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ambalo limekubali kuwa chombo.